Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch kutoka 254 nchini Kenya. Mrembo huyu pia mwanamuziki. Mdada fulani ambaye anajituma, anaishi katika ndoto zake, anapambana kutimiza ndoto zake. Ni mdada ambaye always ana fight kupata cha kwake na sio kutegemea cha watu. Ndio maana hata kipindi yupo kwa Diamond Platnumz aliweza kuacha. Unajua kuna watu wanaaminiki kwamba mwanamke kienda kwa Diamond kuna wengine wanakuwa wamefuata pesa. Lakini Tanasha Donna Oketch aliweza kuonekana yuko tofauti kabisa na watu wengi na mawazo ya watu wengi. Mtu anaacha hadi gari kama lile gari la pesa nyingi, anaamua kuondoka, analiacha. Watu wanasema kwamba usichukue tu, ungechukua ile gari, akaondoka tu na simu ambayo alikuwa amenunua kwa sababu ilikuwa ni portable, ilikuwa inaweza inabebeka, ndio maana akaibeba. Na akasema kwamba hii magari nyumbani yapo, kwa hana pressure na magari. Ni mwanamke ambaye karizika na maisha na anatafuta cha kwake, na sio akionekana labda ana drive ile ndinga ambayo ni ya Mondi, kwa ambayo ilinunuliwa na Mondi, atakuwa kwamba una issue yoyote. Unajua na Watanzania walivyo na maneno mengi sana. Kwa wangekuwa na mkejeli wanamwambia hauna issue, umeishiwa, bila gari la Diamond usingekuwa hapo, si nini nini. So unajua zile kama sasa hivi tunasema kwamba Diamond aliweza kumboost na kumpa kiki mpaka sasa hivi anafanya muziki. Bila Diamond asingejulikana, watu wanadai hivyo. Lakini yeye mwenyewe anasema kwamba mimi muziki ni passion yangu, ni kitu ambacho kiko moyoni, ni kitu ambacho ninawishi, nilikuwa natamani miaka yote, miaka nenda rudi nikifanye, unajua. Ndio maana hata kabla sija kwa Diamond nilikuwa nimeshatoa baadhi ya ngoma. Kwa hiyo ni mtu ambaye muziki alikuwa anaupenda. Hata alipofika kwa Diamond akataka endelee kufanya kazi ya muziki vitu kama vile, lakini ilifikia point wakaachana, wakashindwa kumeet. Kwa hiyo hapa kana anawaza hivi, hapa anawaza hivi, malengo yakawa yametofautiana. Tanasha Donna Oketch akasema kwamba okay, mapenzi yache ishie hapo na maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo yupo happy na maisha yake, ana enjoy kabisa, no stress anymore, ana enjoy na mtoto wake anamlea mwenyewe, anapata madili. Watu watakuwa wanauliza Tanasha anatoa wapi pesa ya kuendesha maisha yake, mwana afanye show vitu kama vile. Lakini Tanasha ana michongo zake tofauti tofauti ambazo anaingiza pesa. Sidhani kama anaweza kawa amebweteka tu hivi hivi anasubiri mpaka show, kwa sababu kama yeye mwenyewe ashatutangazia kwamba show atafanya mwaka 2022. Mwaka huu ameweza kufanya kwa sababu tu ya kwa sababu ya Tanasha Donna ya Nandy kumuita na kumwambia kwamba njoo kwenye show. Akawa amekuja Arusha, aliitwa Dodoma kutokea Arusha, akawa ametokea na aliperform. Huenda pia aliweza kupata chochote kutoka kwa Nandy, ndo maisha yanaenda kama kawaida. Mambo endorsement pia yanamuingizia pesa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story, ameweza kuandika, ameposti ujumbe fulani hivi ambao anasema kwamba spread love people, God will bless you more, kwamba kuwa na upendo kwa kila mtu, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakubariki zaidi. Alafu kwa emoji ya kushukuru akasema kwamba drop jealous, acha wivu. Anakuambia acha wivu, usiwe na mtu usiwe, yani jinsi watu wanavyokuongea kwamba wewe ni mbaya, wewe usije ukaumia, usijisikie vibaya. Wewe wapende, wakubali, kila kitu kikubali. Asema afu kuwa mtu mwenye furaha. Anasema kwamba be happy for what you are, kwamba kuwa mwenye furaha kwa jinsi wewe ulivyo na sambaza upendo kwa watu wote. Mwenyezi Mungu atakubariki zaidi. Hakika ni kweli kwamba ukiacha kuwa na, unajua wivu ndio inasababisha mtu kufeli kwenye maisha. Unakuwa unamchukia mwenzako na Mwenyezi Mungu anasema kwamba tupendane wote, usimchukie mwenzako. Kwa hiyo ukimchukia ukaona akafanya kitu fulani, kapiga hatua fulani, kwanza ukaona unaumia, maana yake inakuwa sio vizuri. Kwa mfano Diamond kanunua Rolls Royce, watu wanaanza kuumia, wanasema Diamond kanunua ndinga si nini, ni feki. Ile ni wivu. Na kumbe tungemwombea Mwenyezi Mungu asema kwamba Mwenyezi Mungu asante bana, umembariki huyo kijana na mimi ipo siku yangu, utanibariki niwe na mimi nifananie kama yeye. Lakini sisi binadamu tumeumbwa na wivu, chuki, roho mbaya ndio zinasababisha tushindwe ku step forward. Kwa hiyo hapa Tanasha anakuambia kwamba spread love, God will bless you more. Ukiwa na upendo kwa watu na Mungu atakubariki zaidi. Drop jealous and evil as they make you angry. Be loving, be accepting, and the most asma and the most of all, be happy for what you are. Kwamba na kingine zaidi ya yote, kuwa mtu mwenye furaha jinsi ulivyo.
Anasema kwamba be loving, uwe mtu wa kupendeka, uwe mtu wa kukubalika kila sehemu. Unajua vitu kama hivyo ndio maisha yalivyo. Yaani ukiwa ndio unaweza kupata hata connection. Ukiwa kila mtu anakusupport anasema da, huyu kweli yuko vizuri, huyu yuko ni mtu ambaye anajali watu, ana heshima, ndio unazidi kuongeza upendo hivyo. Anasema kwamba keep calm, keep cool. Anasema kwamba be positive, enjoy life, have fun, go outside. Kwamba hizo ndo mbinu pekee za kufanya uwe na furaha, kwamba kuwa tu mstaarabu, be positive, enjoy life, ufurahi tu maisha yako ulionayo, rizika na ulicho nacho, enjoy kabisa maisha, kwamba hiki ndio Mwenyezi Mungu kanibariki, kwa hiyo inabidi ni furahi hicho hicho alichonipatia Mwenyezi Mungu. Wanasema kwamba have a fun, enjoy, kuwa na kwenda kuburudika na marafiki, vitu kama vile. Anasema go outside. Unajua hayo ndo misingi bora ya kuweza wewe kufanikiwa na kuwa mwenye furaha zaidi na zaidi na zaidi. Alafu akaja akawatakia Idi Mubaraka, may Allah fulfill you all dreams and hopes. Unajua kesho mambo ya Idi nini? Kwa Tanasha Donna Oketch ameshawatakia Idi Mubaraka, may all fulfill your dreams and hopes, vitu kama vile. Ulikuwa ni jumbe fupi ya mwanadada Tanasha Donna Oketch. Japokuwa kwa sasa mitandaoni sio sana kivile, haonekani sana kwa sababu ukiangalia kwenye Instagram yake post ya mwisho alioposti ilikuwa ina kama almost 6 days hajapost kitu kingine tena, siku 6. Kwa sababu anakuwa anachukua interval sana kuja kupost kitu kingine. Na picha tukiachana ile ya 6 days, picha nyingine aliposti ilikuwa tarehe 11 Julai. Kwa hiyo siku 11 ni kama almost siku 9. Alafu akaja tena akaposti after 3 days akaposti ambayo sasa ina siku 6. Kwa siku hizi sio mtu wa kuposti sana. Unaweza kusema kwamba ni mtu anabadili system tu ya maisha na sio watu si claim maisha kwamba huyu anakaga hivi, ana tabia hizi na hizi na hizi na hizi, lakini nakwambia mambo yanabadilika na watu tunabadilika, tunaamua kuishi maisha mengine kabisa nje ya watu walivyotuzoea. That is ndo maisha yalivyo. Waona maoni gani? Unaweza kuweka comment yako hapo kwa Tanasha Donna Oketch baada ya sisi kuwa tumekuletea taarifa hii. Weka comment yako hapo, sisi tutapita nayo, na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayotokea baada ya kugusa neno subscribe, kuhakikisha tunakuwa unapata notification zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.